Na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo
Bongisa mwasi na yo nzinzi ye.
Ebele ya mbongo oyo kozwaka papa dépense na basi oyo balinga mabala o.
Bongisa mwasi na yo nzinzi ye.
Ne la laisse pas tomber, elle est si fragile.
Lelo tozokende kotikela Naomi biloko na ye. Tosepeli makasi, Naomi ahonore biso. Donc lelo famille, biloko na ye nyonso, bacadeaux nde tozomema. Naomi azoyamba biso epai na ye, tosepeli makasi. Félicitations Daniel na Naomi.
Unipeleke kwa mama, atatupatia mali, tungeondoa ya lote. Mpenzi o mimi na wewe, ndoa o ndoa ya lote. Karibu o karibu yangu. Usinitese moyoni, naomba usinitese. Unipeleke kwa baba, atatupatia mali, tungeondoa ya lote. Mpenzi o mimi na wewe, ndoa o ndoa ya lote. Karibu o karibu yangu. Unirumie rumie, na kulilia unite.
Usitukaribishe, tusilale nje, tuko watoto ya batwe. Naomi njoo leo mimi na wewe baba, inaishia hapa. Bibi yako.
Unipeleke kwa mama, atatupatia mali, tungeondoa ya lote. Mpenzi o mimi na wewe, ndoa o ndoa ya lote. Karibu o karibu yangu.
Sana mtoto wangu anawalea, basi Mungu apewe sifa.
Basi leo ndio tunaenda kuacha vitu ya bunyumba ya maikamaradi. Leo ndio mama Sakina anamaliza vitu yote.
Usinitese moyoni, naomba usinitese.
Peleke kwa baba atatupatia mali, tungeondoa ya lote. Mupenzi o mimi na wewe, ndoa o ndoa ya lote. Karibu o karibu yangu, unirumie rumie, na kulilia unite, unipeleke kwa mama atatupatia mali, tungeondoa ya lote. Mupenzi o mimi na wewe, ndoa o ndoa ya lote. Karibu o karibu yangu, sinitese moyoni, naomba usinitese, unipeleke kwa baba atatupatia mali, tungeondoa ya lote. Mupenzi o mimi na wewe, ndoa o ndoa ya lote. Karibu o karibu yangu. Balisema mingi, balisema mingi, oh mingi, mingi, oh mingi, mingi. Utakufa bule, utakufa bule, oh bule, bule, oh bule, bule. Balisema mingi, balisema mingi, oh mingi, mingi, oh mingi, mingi. Utakufa bule, utakufa bule, oh bule, bule, oh bule, bule. Balisema mingi, balisema mingi, oh sema mingi, oh mingi, mingi. Utakufa bule, utakufa bule, oh bule.
Basi tunashukuru sana.
Ndio.
Mungu mkuu ametufikisha kwa siku ya leo, na zaidi kuwaona watoto wetu, tunashukuru sana sana sana. Kuwapa sasa baraka, Mungu aendelee kusimama na wao.
Baninga enga sina bali, baninga enga sina bali yo. Botika kofinelanga misongo na nzela, botika kofinelanga misongo ya bamure. Nazwi ya ngai mobali ye, yanga lopete ekoti na mosapi, banzela ya kala ye nyonso nga nasi natiki, botika kofinelanga misongo ya bamure. Nazwi ya ngai mobali ye, opesanga kilo na nzoto ye. Nazwi ya ngai mobali ye, opesanga kilo na nzoto ye. Baninga enga sina bali, baninga enga sina bali yo. Botika kofinelanga misongo na nzela, botika kofinelanga misongo
Kwa Naomi, tunakia kumletea vitu because she's now a wife. She's now a yeah, wanatani go.
ya bamure.
Mama, eh, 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 eh. Lokumu ya mwasi nzokande lopete na mosapi se makwela. Nazuwi yanga lelongo molongani mama, eh, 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 eh. Lizaza libonga nde na langi ya solo baloba mwasi abongi na mobali. Lizaza libonga nde na langi ya solo baloba lokumwa mwasi makwela. Lizaza libonga nde na langi ya solo baloba mwasi abongi na mobali. Lizaza libonga nde na langi ya solo baloba lokumwa mwasi makwela. Lokumu ya mwasi nzokande makwela ete se makwela. Nazwi yanga asosie na bolingo mama, eh, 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 eh. Lokumu ya mwasi nzokande lopete na mosapi se makwela. Nazwi yanga lelongo molongani mama, eh, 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 eh.
Leo tunakuya kuachia Naomi vitu zake. Tulianja hii kazi depuis Geelong, siku ya dot, tunaenda mariage Brisbane, na leo siku ya kumpatia vitu yake ya bunyumba. Tunashukuru Mungu, tunabariki kila mtu mwenye iko hapa leo.
Mobali ye yanga lopete ekoti na mosapi banzela ya kala e nyonso nga nasi natiki botika kofinelanga misongo ya bambuma. Nazwi ya ngai mobali ye bopesanga kilo na nzoto e. Nazwi ya ngai mobali ye bopesanga kilo na nzoto e. Lokumu ya mwasi nzokande makwela e se makwela. Nazwi yanga asosie na bolingo mama, eh, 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 eh. Lokumu ya mwasi nzokande lopete na mosapi se makwela. Nazwi yanga lelongo molongani mama, eh, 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 eh. Lokumu ya mwasi nzokande makwela e se makwela. Nazwi yanga asosie na bolingo mama, eh, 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 eh. Lokumu ya mwasi nzokande lopete na
Kweli. Naomi, tunakuletea vitu yako ya mwisho. Sasa tunafika kumwisho. Huu vilianza mwanzo na tunamaliza sasa kila kitu leo, kila kitu ina finish.
mosapi se makwela. Nazwi yanga lelongo molongani mama, eh, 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 eh.
Leo nimefika kwa nyumba ya Naomi, tunakia mwachia vitu. Tunashukuru Mungu sana, tunamalizana leo na Naomi.
Lizaza libonga nde na langi ya solo baloba mwasi abongi na mobali. Lizaza libonga nde na langi ya solo baloba lokumwa mwasi makwela. Lizaza libonga nde na langi ya solo baloba mwasi abongi na mobali. Lizaza libonga nde na langi ya solo baloba lokumwa.
Chia Naomi vitu vyake, tulianza naye na tunamalizana naye. Leo Naomi anakuwa bibi wa bunyumba. Tunashukuru sana Mungu, asante Yesu.
Lokumu ya mwasi nzokande makwela se makwela nazwi yanga asosie na bolingo mama Lokumu ya
Mtoto wetu vyombo vyake, na tunashukuru kwa kutuneemisha, ametufikisha muda kama na huu, ametuongoza na tumekaribishwa. Tunashukuru.
mwasi nzokande lopete na mosapi se makwela nazwi yanga lelongo molongani mama.
Yes. Yeah, na mimi nafika hapa Alice Spring yangu ya kwanza. Tunakialetea mtoto wetu mwanamke vitu yake, aliolewa siku.
Ok, lelo toye kotikela Naomi biloko na ye na ndako na ya libala. Tosepeli yango nde toye kotikela Naomi na Daniel biloko na bango. Toye na famille mobimba. Tokumisi Nzambe, makambo ezoleka bien depuis ebandeli ti sikoyo.
Tunafurahi sana kuwa mahali hapa siku ya leo.
Amen.
Sisi ni wazazi tena wachungaji, tumekuwa sehemu zote mbili na tumekuja kufanya hii kazi kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu ni kazi ambayo tulianza na inabidi siku ya leo tuimalize, na haijakuwa kumaliza kwa sababu tungali na mwendo mrefu.
Amen. Amen.
Sasa ni kama tunaanza safari, tunaweka msingi sasa hapa leo ili tuwapatie uhuru wa kujiongoza wenyewe, kwa sababu lazima waelezwe namna ya kuendesha maisha.
Amen. Ndiyo.
Najua tutaomba Mungu kwa ajili ya vitu ambavyo viko hapa, lakini inabidi tuzungumuze kidogo, kwa sababu tumekuja hapa leo kama familia, tumekuja hapa kama kanisa, tumekuja hapa kupatia watoto wetu vitu vya kuanza navyo maisha, kusimama kama mama na kusimama kama baba. Na jambo la muhimu ambalo tunaambia watoto wetu kila mara tukiwa na sehemu kama na hii, tunawaambia ya kwamba vitu havijenge nyumba, pesa hazijengi nyumba. Nyumba inajengwa na watu wangapi? Wawili. Haleluya.
Amen.
Nyumba inajengwa na watu wawili. Na kuna vitu tulivyovifanya na tukaweka, tukawaombea, wakaunganishwa, wakawa pamoja na watu wote wakafurahi. Lakini hiyo ni kama chakula kinapikwa. Wakati chakula kinapikwa kinahitaji viungo. Viungo viko katika ndoa. Viungo vinaendeleshwa na safari. Lakini viungo si chakula. Viungo si chakula. Hawezi kukaketi kwa meza unakula viungo. Watu hawakuli viungo.
Hapana.
Lakini viungo vinaleta ladha, vinafanya chakula kiwe kitamu.
Tamu.
Ladha inatoka kwenye respect. Mutual respect. Mahali watu wako waheshimiane. Kwa sababu kama hakuna heshima, hakuna ndoa. Iwe kwa mume, iwe kwa mke. Kama hakuna respect, hata muwe na pesa, hata muwe na nini, hiyo nyumba itaanguka. Haiwezi kusimama. So tunakuja hapa kama wazazi, vitu viko hapa vimeletwa, lakini kuna mahali pengine vitu vinaingia hivi na inakuwa chanzo cha vurugu kwa nyumba.
Ndio.
Tuko Ulaya, tunasema ukweli, hapa tuko Ulaya, tuko na kila kitu. Lakini kuna mahali pengine msichana alileta vitu kwao, anapewa vitu, mzee akitaka kugusa anasema usijaribu kugusa. Hii ni kiti yangu ilitoka kwetu. Ukitaka kugusa radio, please. Usinisumbue, hii ni toka kwetu hii. Unakutana vitu ambavyo mlipewa kuliko vijenge, viwaunganishe, vinawabomoa. Sisi tumekuja hapa ili tuwaunganishe pamoja. Mwanze safari yenu mkiwa watu wawili na muulizane. Muulizane, watu wawili hawawezi kutembea njia moja wasipopatana. Ni lazima msikilizane. Respect ni ya muhimu, kwa sababu nimeona nyumba nyingi zinaisha kwa kukosa heshima. Heshima ikikosa, please respect iwe, kila mtu achukue nafasi yake. Wewe kama baba, wewe kama mama. Tunasimama hapa, hatuko kwa wasichana, hatuko kwa vijana, tuko kwa mzee. Wewe leo ni mzee. Tuko kwa mzee.
Yeah.
Na ni lazima usiangalie hali yako vile ulivyo. Leo tuko kwa mzee.
Uh-huh.
Tunaenda kwa fulani. Ulikuwa ungali chini ya baba yako, alikuwa angali chini ya baba yake. Sasa huyu iko chini yako. Sasa wewe ndiwe unasimama hapa sasa. Unasimama hapa kama baba, na usijibebe kama kijana. Wakati tulikuwekea mikono, tulikutosha kwenye vijana tukakuweka kwenye wazee. Mwenzako mwenye anataka kuoa kesho atakuja kwako anakuuliza habari, kwa sababu una experience, unaelewa.
Asiogopeshe wengine.
Haleluya. So wakati tunafika hapa tunajua tuko kwa fulani, baba wa boma. Huyu ni mama. Sio ile mitindo mitindo tena ya wasichana wasichana, unakimbizana na wasichana. Mitindo mitindo, vijana wanaingia kustyle na wewe unaingia unasahau. Na watu wanakuangalia, kesho unasikia mambo inaharibika. Kwa sababu haujachukua nafasi yako. You have to accept the change. Change ni ngumu. Watu wanaipenda lakini iko ngumu watu kuikubali. Kukubali mabadiliko iko vigumu sana.
Ah, vingine viko huku.
Mtu kukubali kuachilia ile nafasi, oh, sasa mimi siko kijana tena nimekuwa baba, ni ngumu. Mimi siko tena msichana, ungali unataka kwenda wasichana una compete na wao, hautaki ile change, ukae kama mama. Kesho unakutana mambo inaenda vibaya. Na kijana mwenye angali anatafuta na kimakosa anakuona kwa barabara, anakuita kwa sababu hajakuona kama mama, anakuona kama msichana. Wewe unatembea kama kijana tu, anakuangalia na mitindo mitindo na vijana. Msichana anakuona anakubali, hakuoni kama baba, anakuona kama kijana tu mwenye angali anatafuta. So tunataka muwe mfano wa kuigwa. Muwe mfano wa kuigwa, wenzenu vijana wakiwaona wafurahie na watamani kuoa, wawaige, waseme na mimi nataka nioe niwe kama fulani, kwa sababu nimeona amekuwa vizuri sana. Mabadiliko yao na watu wayaone. Hiyo ndio tunataka, kwa sababu tuliwaombea, uko mke wa mtu na wewe uko mume wa mtu. Hakuna vacancy hapa. Mambo iliisha kama hakuna. Mambo iliisha zamani. So hawa watu wote wako hapa. Hawa wako hapa leo. Wamekuja kuwapatia vitu vya mafiga. Hakuna kitu yako kinabakia tena kwenu.
Kitanda tuishavunja.
Hakuna mambo ya wameleta vitu yako kuonyesha kwamba kule ulishatoka zamani zamani zamani. Sasa mambo yako ni huku. Huku.
Baliacha na kitanda.
Kitanda ndio nimeona wanaleta hapa. Unajua vitanda siku hizi vinakunjwa.
Mama Sakina.
Sina deni yake yote na Chambre mwingine ishaingia ndani.
Hapana, yake tushaweka mtoto mwingine.
So watoto wetu mtuheshimishe. Mtuheshimishe kabisa na mtunze culture. Tuko kwenye nchi hizi lakini mtunze culture please.
Yeah.
Culture tuitunze. Tuko kwa nchi za wazungu lakini culture tujaribu kushikilia kidogo kidogo ili tusije tukapotea.
Potee kama African American.
Unajua wenzetu walikuwa wanakuja hivi na sisi tunawaangalia, oh, wa fulani walienda hivi, na wao wanaingia mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu, miaka 5, miaka 10. Unakutana mtu anaanza kuteleza kidogo kidogo. Ukijaribu kumwambia mambo hayajui tena. Wanadamu, watu ambao hawamjui Mungu, lakini kwa sababu tumefika hapa tunaenda kuvitakasa. Tuvibarikishe mikononi mwa Mungu na wao watakavyovipokea viwe vya amani kwao. Na vilete baraka katika nyumba yao. Na tunashukuru, unaona watu wamefanya hii kazi kubwa, wazazi wamefanya hii kazi kubwa kwa kuheshimisha watoto wao ili nao waonekane wakiwa na maisha mazuri. Na hii ni kitu ya kupendwa sana. Hakuna mtu anaweza kuchukia haya. Hii ni vizuri sana. Na ndio maana tunaambia watoto mwache mambo ya kwenda kona kona za usiku, kona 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 kona. Sasa kama ungeenda kona hatungekuja hivi.
Angiona na angiona Mungu.
Mimi singetoka kwangu. Sasa tunakuja hapo naleta msafara wa watu. Hii ni heshima kubwa. Asante sana. Hongera sana. Hongera sana. Kijana yangu, nafurahi. Usimame kama baba. Msichana wangu usimame kama mama. Nimekulea, tumekuwa na wewe kanisani, uliimba kwaya. Basi ndio alikuwa mwanakwaya wangu huyu. So hawa ni watoto wangu. Tukiwa hapa, hatuja hapa kiajali, tuko kwenye familia, tuko kwenye watu. Huyu ni kijana yangu. Huyu ni kijana yangu, mimi ni baba yake. Tungali na safari ndefu na wao, tungali na mengi ya kuzungumza. Kwa sababu safari ya ndoa ni ndefu na ina mambo mengi. Inahitaji maonyo na maombi kadhalika. Mungu awabariki sana. Basi tunainua mikono yetu hapa, tunaenda kuomba kwa vitu hivi. Mnyoshe mikono tunapoenda kuomba.
Kalenga Mwe. Okay, yep, that's good. Got you.
Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, tunanyosha mikono yetu mahali hapa jioni ya leo. Kwanza tunakushukuru Mungu kwa kutuweka hai na umetufikisha mahali hapa siku ya leo. Nakushukuru Mungu kwa hawa wapendwa wote ambao wameacha shughuli zao na wamefika mahali hapa ili tujumuike pamoja. Haleluya! Yesu Kristo, vitu vimetolewa mahali hapa, tumevileta mbele zako Mungu. Unajua yeyote aliyetoa, unajua mahali vilitoka. Hao waliotoa wote wapokee baraka katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatakasa vyombo hivi, tunatakasa vyombo hivi kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wetu watakapovitumia vilete baraka kwa nyumba yao, visiwe vyombo vya kutenganisha, visiwe vyombo vya kuleta vurugu. Chochote kilicho kinyume na mapenzi yako Mungu tunayaharibu leo katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kila hewa mbaya, kila connection mbaya yote ya nguvu za giza ambayo inaweza ikaonekana kwa vitu hivi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaviosha na kuvitakasa, viwe amani kwa nyumba yao. Vitakapoingia hewa ya mbinguni ingie, vitakapoingia utukufu wako uingie, vitakapoingia viwaunganishe pamoja, na wao waendelee kukushukuru na kukusifu Mungu. Tunawaweka mikononi mwako watoto wetu kwa safari hii wanayoianza, e Mungu, mahali hapa walipo, e Mungu, usimame pamoja na wao, uende na kuwainua, uende na kuwabariki, uwashughulikie kwa kila kona, uwaepushe na kila hewa mbaya, marafiki wa ovu ambao wanaweza kuharibu maisha yao, waende mbali na wao kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, uwashughulikie.
Uonekane ukisimama na wao kama msingi wa kuwajengea. Wakijenga juu yako ya Yesu, nyumba yao itasimama. Na ninaamini Mungu ataifanya. Tunaomba baraka ziwashukie waingiapo na watokapo, utukufu wako uwe pamoja na wao. Tunavunja kila hewa mbaya ya kutenganisha watu katika jina la Yesu Kristo. Kila mapepo za vurugu, kila mapepo za matengano, kwa jina la Yesu Kristo tumeharibu kazi za giza zote, na tunatangaza amani ya Mungu iweze kutanda mahali hapa. Asante Baba Mungu kwa jioni ya leo. Yote atakayotendeka mahali hapa twaiacha mikononi mwako. Asante kwa kutufikisha hapa salama, na tunaamini tukirudi tutarudi salama sawa sawa na mapenzi yako e Mungu. Sifa, heshima na utukufu zikurudi wewe. Asante Baba yangu, nawaombea wazazi, naombea familia hizi mbili zote ambazo umeunganisha pamoja na wapendwa, pamoja na kanisa, utufunge pamoja kwa kamba ya upendo, ili adui asipate mahali pa kuingia.
Amina.
Tunakushukuru Mungu kwa sababu umesikia na kutenda utatenda zaidi ya matarajio yetu. Kwa jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi asanteni sana.
Tunashukuru.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Amina.
Tunasema kwako na ya Sami Sara utasema neno kidogo. Kidogo tu.
Tata mwasi.
Tata mwasi kota loba mke.
Hello everyone.
Hello.
Wenyewe wanijue mimi ni Naomi Auntie. I'm from Muluba, we are from Kasai.
Amen.
So, sina na mingi ya kuongea, yenyewe nataka kuongea, nasema thank you pastor for your prayer. Prayer yako iko nguvu sana.
Amina.
Naomi yenyewe nitaanza kukwambia kama vile auntie wako, kila step yenu yote ilikuwa na maombi.
Ndio.
Na mwe pia tena muendeleshe maombi.
Amina.
Marriage iko very nice, iko easy na iko hard.
Ndio.
Ni mwe pekee na kuchakula. Daniel, najua kwa wako respect. Na hizo magift tunakuletea baanti wako, ba grandma bako, tunasema umesha kwenda kule kwa ile ngambo, hakuna tena kitanda yako. Enjoy your marriage.
Sasa wewe ni mushi.
Dasara, ulisema uko Mluba?
Kuba mushi.
Niko Mluba.
Baluba batasikia, useme sema Kiluba.
Mema kwa lukula Kiluba to.
Ah. Eh? Mzee nao sema kwanza mukimashi.
Nechi koko bwenene buzile n'amahango mungwa kujiri hano lirene oguha abana biru amafiga no kubaha ebirugu by'abarabana okulama mu nyumba zabo no muhula twamoba shimbanya n'amahunu haguma kulya n'amahanga akaba haguma nabo ebirugu badwirire bibayubakire biro byakubashaba tubahunire imigisha n'amahanga ebe haguma nabo ensiku z'amaisha gabo goshi n'amahanga.
Ah? Okay.
Okay. Twetu baluba ba ku Kasai ba mankashendo wa Naomi tudi muaba eu tusakidila muku wetu dina dienda Daniel wakusela Naomi wetu mu dina dia famille wetu mujima wa bena Kasai wa ba Mwanza tudi tunuela twasakidila et puis tudi balutwadila Naomi makado enda bwane endela bimpa mu dibaka dienda Nzambi amubenesha.
Iyo.
Amen.
Ya Danyo, mimi ndio bibi wa kwanza hapa mnaniona. Nashukuru sana sana kwa nyie wote, kwani tulianja na hii maneno na tunamaliza na nyie.
Ndio.
Mimi naona pastor ashamaliza maneno yote, mama wanasema ala bai kamarati. Kulikuwa urafiki sana sana.
Ndio.
Sasa ndani ya urafiki unanifurahisha ukatuletea na Bwana.
Amen.
Na leo namleta Bwana, nilimpokea Bwana na mimi nampenda Bwana.
Ndio.
Sasa maisha njoo hii.
Ndio.
Tutaikala na utaenda fa maisha yako namna grama na alifaa yake na kupata na nyie mtapata vingine.
Ndio. Amen.
Tunaleta vitu yote ya bunyumba. Hii vitu ya bunyumba tunaleta iko kupatana na Danyo. Juu Danyo hangi kuya kunjia ya mzuri kukuoa mzuri.
Ndio.
Kama tungeangalia.
Yeah.
Mie tangio hii problem sikuwa nalala. Kisha mariage ndio nilifika nilala 3 jours nikalala kwanja. Juu mawazo yangu yote ilikuwa kwenye mariage yenu. Sana shukuru na Mungu mama. Vitu yote kwa hapa, vitu yote ya mwanamke, mavalizi, machakula yote, kila kitu kwa frigo, mashini ya kuvulia, kila kitu yote kwa hapa.
Sasa dada, tulikuwa naikala sie wawili kwa ile nyumba ile unajua pale. Ile chambre yako. Nishatia mwingine muyukululu aishakia kuikala. Kazana uyenge bunyumba.
Ndio.
Yenga bunyumba. Furahisha watu yote wenye banakufuata Naomi.
Ndio.
Kila mtu anafurahia ndoa yako. Na wewe tufurahishe, usitufezereshe tena mama.
Ndio. Ndio.
Kule hata ukiwa konge hodi sitakufungulia pa mama, tunamalizana.
Yes.
Leo ndio mwisho mimi na wewe. Napenda unazima nimero yangu ya telefone kwako asitoshe. Sitaki kwa kitu kidogo kama unaona Daniel anafanya. Tumalizane tu kwenye bawili. Tumalizane. Tunamalizana leo dada. Mungu akubariki Daniel, asante sheri wangu. Nakupenda sana. Ulifanya kitu ya mzuri mapapa, unanifurahisha, unaniongeza nyingine miaka. Basi asante. Maisha yaendelee.
Mama nde ingabo. Ingabo. Yeah.
Dada yetu azungumze na yeye.
Yeah, haleluya. Antuka tunashukuru sana.
Mm.
Tunafurahi kabisa, tunafurahi. Bariki sana. Na si tuko hapa familia yote enjoy hapa mnaona hapa, lakini wengine hawakupata uwezo wa kukuya, lakini tuko familia mwa munene sana.
Ndio.
Bamwa bako Adelaide, wengine bako Brisbane, hawakupata jinsi ya kukuya. Si benye tuko hapa ndio si bote hapa. Ehe. Sasa tunashukuru Mungu kwa hii nani mzigo yenye munaleta, yenye mulifungia mtoto wenu. Antuka tunafurahi sana sana, na muendelee hivi, msichoke, muendelee kuleta tu. Msichoke. Muendelee kuleta tu, visiishie hapa. Yeah. Tuko hapa na dada yake ya Daniel, ndio dada yake huyu alitokea Londres.
Mm. Asante sana.
Yeah.
Ah, ifo aseme.
Balikia wawili, lakini mwingine alienda nani, alienda kumariage fasi nani Afrika. Yeah. Na huyu ndio mdogo yake ya Daniel.
Mm.
Mkubwa yake. Ndio mwingine mdogo yake huyu. Yeah, mloko yake, mkubwa yake, mloko yake na mloko yake.
Yake. Mloko yake na huyu. Ndio.
Na yeye tunakuwa naye hapa kwa Brisbane, me huko Australia. Boba le bako Londres. Na huyu ni mdogo.
Na kaka yake.
Na huyu ni nani, ni mdogo yake. Mdogo yake na huyu. Mdogo yake na huyu.
Eh.
Njoo vile tuko na mie hapa, mie njoo dada yabo mkuu.
Ndio. Asante sana.
Mwenyewe anasimamia Blandine hapa.
Mimi njo mama yabo na mimi njo dada yabo mkubwa.
Amen, amen, amen.
Sawa, antuka tunafurahi sana, tunafurahi, mubarikiwe. Tunawakaribisha mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Mkaribie salama munyumba yetu.
Asante.
Mama Sakina, mlango hatutafunga, iko wazi kwa ajili yako.
Yeah. Eh. Mwenikatalia, mwenikatala.
Mama Naomi, mlango hatutafunga, iko wazi kwa ajili yako.
Yeah.
Usiogope aseme hapa oh, ni kwa mkwe nini. A huyu mkwe yako Mama Naomi akwe rafiki yako.
Tunampenda sana, tunampenda sana.
Yeah, akwe rafiki yako. Yeah, usikwe nasikia boga aseme wala kiziwi aseme juu ni mkwe sitafika pale wala sitamuuliza hivi wala sitafanya hivi.
Ulaya hakuna bumukwe.
Hapana. Huyu anakuwa rafiki yako, njoo mwenyewe anagomboa place ya Naomi.
Yeye mtoto wa kwanza huyu.
Yeah, antuka tunafurahi sana, mbarikiwe sana.
Tukaribishe basi. Tukaribishe, tusilale
Kala na John.
Dada iko na sauti.
nje. Tuko watoto ya baba.
Dada iko na sauti hapa.
Karibu familia.
Kanisa hii ndio ilikuwa dream ya familia yetu. Nilikuwa napenda bibi wa hivi tu.
Amen.
Mungu alitusaidia. Bibi mwenye tulikuwa natafuta mu maisha yote kaketu apate njoo tulipata.
Amen.
Na mulimulea mzuri sana vraiment. Félicitations famille. Félicitations tate, félicitations papa, hata kama hakukuya vraiment.
Eh, iko anakuya.
Tunashukuru sana.
Amen.
Vraiment merci.
Amen.
Bibi yetu huyu.
Amen. Kabisa tunampokea mikono
Ndio alishaanza sema. Nilikuwa nishamjua kumafoto, alikuwa anafanana mbaya kumafoto. Mais live anafanana more like a princess. Yeah, live hivi. Mimi siishi hapa, mimi naikala Londres. Nikamata tu voyage juu nikiangalia flere yetu. Ni wa maana tu sana. Na kila mara anything ndakuwa nakia juu ya flere yangu. Karibu sana
Karibu, tunawakaribisha kunyumba, mkaribie. Tulishakuwa familia, tunakuwa familia.
Nazuianga asosie na bolingo mama. Eh, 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 eh. Lokumu ya mwasi nzokande lopete na mosapi se makwela. Nazuianga lelongo molongani mama. Eh, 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 eh. Lizaza libonga nde na langi ya solo baloba mwasi abongi na mobali. Lizaza libonga nde na langi ya solo baloba lokumwa mwasi makwela. Lizaza libonga nde na langi ya solo baloba mwasi abongi na mobali. Lizaza libonga nde na langi ya solo baloba lokumwa mwasi makwela. Lokumu ya mwasi nzokande makwela ete se makwela. Nazui yanga asosie na bolingo mama. Eh, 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 eh. Lokumu ya mwasi nzokande lopete na mosapi se makwela. Nazui yanga lelongo molongani mama. Eh, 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 eh.
Wa, go.
Mimi ni Mushi, so side ya bwana, but niko side ya Naomi. Friend wake wa Geelong. Niko hapa kumwona anasonga bugali. I don't know how she's gonna do it with the nails, but pete yake hiyo, mtu mwenyewe alikuwa anamtaka, she's no longer available.
Utamfundisha.
Bwana yake.
Quand nos regards se sont croisés la première fois, je reconnais, j'en fus troublée, sans voix. Je suis restée à t'écouter, timidement me parler, mais jamais je ne pouvais imaginer qu'aujourd'hui on serait là, toujours là, toi et moi, là, là. Ta main Tout pris et tout reçu, je me suis donné la belle histoire. À quelle histoire? C'est notre histoire d'amour, d'amour.
À quelle histoire, la belle histoire, c'est notre histoire d'amour, d'amour.
Quand le destin te tend la main, où est le mal, où est le bien? À quoi ça sert de résister, les aller? J'ai toujours su la première fois que c'était toi que j'attendais, que c'était toi que Dieu voulait. Pour moi, pour moi, la belle histoire. À quelle histoire? C'est notre histoire d'amour, d'amour.
À quelle histoire, la belle histoire, c'est notre histoire d'amour, d'amour.
On n'a pas vu le temps passer, car dans nos cœurs rien n'a bougé.
Basi tuna watoto wanataka kupatia wazazi wao chakula. Sasa wakati wanafungua mafiga namna hii, basi inabidi wazazi walikuwa wanawakulisha nao wakati walizaliwa, wazazi wanawashikilia, wanamjaribu kaliziba, wanamjaribu kauzi, wanamjaribu kandizi. Sasa watoto wanataka kuwapatia wazazi wao chakula. Papa Mwanza na mama, mtoto yuko tayari kuwapa chakula. Mnaweza mkasimama. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo.
On va continuer tous les deux de s'aimer, de s'aimer.
À quelle histoire, la belle histoire, c'est notre histoire d'amour, d'amour. À quelle histoire, la belle histoire, c'est notre histoire d'amour, d'amour. À quelle histoire, la belle histoire, c'est notre histoire d'amour, d'amour. À quelle histoire, la belle histoire, c'est notre histoire d'amour, d'amour. À quelle histoire.
Beta mulolo mulolo. Bato balongolaka baveste baza wapi? Bato balongolaka baveste baza wapi?
Kusana, kusana, kusana. Yeah.
C'est-à-dire na bassiste azo décider alongola veste, yo ozo comprendre kaka te.
Zwata, zwata, zwata. Aïe.
Ouais.
Longola veste, longola, longola veste.
Kumama libanga na talo, kumama nzambe na ngai ye. Yawe ya motema na ngai ye. On y va. 6, 1, 2, 3. Ekasi bina lisusu 1, 2, 3. Bina pona Yesu 1, 2, 3. Mulolo, mulolo, mulolo. Uta oya bando.
Nalota kala ekomi olanda motoki ya mosala na ngai ekomi monyama na ngai yango ekomi na mbisi uta oya ye etela Yesu mololo.
Maladi nabelaka na Yesu na ngai ye. Binganga ya mokili balemba na koswanye ngai Yawe. Beta nanu milolo milolo milolo. Maladi nabelaka na Yesu na ngai ye. Binganga ya mokili balemba na koswanye ngai Yawe. Nasuki epa na yo Nzambe ya motema na ngai. Soki otiki nga bomoi na nga mokobeba.
Obosanaki nga te uta bomwana na nga, olandaki ngai oyo osalelanga bikamwa Yawe. Uta oya ye, uta oya. On y va, si. Ah. Bolingo na Nzambe eleki bolingo ya mokili oyo. Kosalela Yesu eleki mosala nyonso na se na moye. Papa na ngai oyo, koyembela Yesu eleki mosala nyonso na se na moye. Ah, si. Ah, bila zambi kulama mabamushendelela. Haleluya. Papa wanya bwembela na shankenge. Haleluya. Kalenga wanya bwezela na shamagenge. Haleluya. Hey mwaje, hey mwaje, hey mwaje. Hey mwaje, hey mwaje, hey mwaje. Hey mwaje, hey mwaje, hey mwaje. Papa na
Soki Nzambe afongole ekuke, nani atia tembe na ye? Aza molongi ya Golgota, mokonzi na nga. Ata nazangi ne nyonso, ye nde nyonso na ngai, papa ye.
Tazama inavyopendeza kuishi pamoja kwa upendo, huku tukisaidiana katika shida mbalimbali za maisha. Tazama inavyopendeza kuishi pamoja kwa upendo, huku tukisaidiana katika shida mbalimbali za maisha. Hilo ndilo pendo kamilifu, pendo alilotuachia Yesu. Hilo ndilo pendo kamilifu, pendo alilotuachia Yesu. Tuthamini maisha ya wenzetu wanyonge, tuwatunze yatima, wazee na wajane.
Haleluya. Basi tunashukuru sana. Tumekuwa na jioni nzuri sana tena sana, na tunafurahi sana kwa vyakula na mapokezi yote ambayo tumepewa mahali hapa. Kama vile tulivyosema, kila mara tunatembea na kutii culture, na sisi tuna culture yetu. Kama vile wazazi walikuja kuangalia watoto na kuwaletea vitu, hawawezi wakarudi mikono mitupu. Kuna zawadi kidogo tu ya kupeana kwa wale walitembea hapa, ili nao wasirudi nyumbani mikono mitupu. Na hiyo ndio tunataka kufanya kwa sasa kama jamaa, basi tupate kuwarudishia shukrani kwa yale ambayo mmefanya kwa ajili ya watoto wetu kwa siku ya leo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni huko.
Amen, Pastor.
Na natasema sana merci kwa kila mtu mwenye alijitoa kukuya hapa na kukia niangalia mimi na mke wangu.
Hapo.
Na shukuru wazazi wangu, wazazi wa Naomi ambao kwa sasa ni wazazi wangu na mimi.
Ndio.
Nataka washukuru sana tena sana kunipatia mwanamke mzuri mrembo.
Asante.
Namshukuru papa pastere, papa wangu, papa kunyumba, iko saa babangu hapa Melbourne kwa kukuya naye kutoka Geelong kukuya hapa.
Asante. Asante kijana wangu.
It's ni yes, ni sacrifice ya mingi sana na tunakushukuru sana, Mungu akubariki.
Ndio. Asante.
So kwa mila, kwa hatuwezi bacha muende mikono mtupu, so mimi na mke wangu tuliwatayarishia kitu fulani, so na nyinyi mnaweza kuwa kunyumba and iko gesture, iko symbole ya kusema asante sana kwa kutuangalia na milango as kisi walisema, kisi wandugu wangu walisema mbele, milango inafunguka iko wazi and muko karibu, mkaribishwa sana na Mungu awabariki sana. And also nataka sema asante kwa sheria yangu grandma. Before siku niona mwana mke wangu the first time, siku ya kwanza niliona the first time I met my wife, the first time I met my wife, siku ya kwanza nilimuona bibi yangu, nilimsogelea kajoke kwanza grandma, kisha ndio akani gradually pole pole akani introduce, akani guide ku wazazi, na mimi nashukuru sana mama.
Siku ya kwanza niona bibi yangu.
And also nataka kama hiyo opportunity ya kusema merci sana papa kwa kunikaribisha kunyumba na kuni feel na kunikamata sana mtoto wako and make me feel welcomed. Come on, unanikaribisha sana kwa kunyumba na mimi nasikia sana niko tu mtoto sawa sana watoto wengine.
Msamee bwanangu na Swahili.
And also na pia kwa last but not least, mama, merci sana kwa kunikaribisha mnyumba. Merci sana kwa
Chakula sasa mnafika kunyumba, chakula kwa kumeza. Na before watupatie mafiga today, ndio tulikuwa kula yote vilitoka kwa mama. Tunasema
Yeah.
so nasema I'm forever niko milele nashukuru sana. Asante sana. Anyways, asante sana kwa kila mtu mlikuwa hapa. Baanti bote nashukuru sana. Na kanisa yangu ya Geelong na washukuru sana wakuya. Mama Pastere, asante sana. Asante sana. Okay. Anyways, this is what anyways, let's see hapa. And also wait, and also hii kidogo. Asante sana.
Asante sana, tunashukuru sana tena sana. Ruvuzire omunkwa munene bwenene.
Tunashukuru sana nyinyi wote.
Bene bwiru rudesire koko koko na bwenene.
Ndugu yangu, tunasema asante, asante tena sana.
Okubona rwarangire intambala rweshi.
Kwa kuona tulianza hivi yote pamoja
na rwamochiri yusa kuguma rudesire rulema abagishe.
Na tunamaliza pamoja, nasema Mungu awabariki.
Konaga rwahunira abana biru.
Tunataka ombea watoto wetu.
Tubasigire imigisho muno nyumba.
Tubachie mabenediction mwa nyumba.
Na Mungu agenderere abagisha.
Na Mungu aendelee kuwabariki.
Koko wenene.
Asante sana.
Basi watoto wetu tunataka tuwaombee baraka. Mkuje huku na wazazi wako hapa, tunataka tuombee baraka ili mubaki hapa nyumbani na baraka. Karibia hapa. Mama Naomi, tutakuhitaji huku pia. Tuachie nafasi kidogo hapa. Naenda kuomba kwa ajili ya watoto wetu hapa.
Sorry.
Mama, kuja hapa, kuja hapa. Wewe ni mama Samuel, simama. Simama, wewe ni tunataka kuombea watoto wetu baraka, kwa sababu wazazi wana baraka, na hizo baraka tunataka tuachie watoto wetu hizo baraka, baraka za kanisa na baraka za wazazi, za familia ziwashukie. Mungu asimame nanyi kwa maisha yenu yote, iwe maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya mafanikio. Mungu wa mbinguni asimame na ninyi.
Amen.
Basi tunaenda kuomba kwa ajili yao. Mungu Baba yetu, Mungu Mwenyezi, Tuko mahali hapa kwa sababu umeturuhusu tu hapa leo. Baba, tunasema asante. Tuliingia mahali hapa, tumekula, tumekunywa, tumeshiba, tunafurahi. Hii furaha ambayo imeanza hapa leo na iendelee ndani ya nyumba hii. Baba Mungu, wewe unachunguza mawazo na mioyo ya wanadamu. Watoto wetu tutawaweka mikononi mwako kama jamaa na kama kanisa. Tuwaombea baraka zako ziwashukie. Tunawaacha mikononi mwako, e Mungu, usimame pamoja na wao usiku kama vile mchana. Mahali popote pale wataweka nyayo za miguu yao, Yesu uwafanikishe. Milima yote iliyo mbele yao ianguke katika jina la Yesu Kristo. Usiruhusu chochote kilicho kinyonge kikaribie maisha yao. Baba Mungu, uwatenge na watu wabaya ambao wanaweza wakaharibu maisha yao. Tunawafunga pamoja leo kwa kamba ya upendo katika jina la Yesu Kristo. Baba, twawaacha mikononi mwako, usimame na wao, uwafanikishe Baba yangu. Kesho tukirejea hapa, tuwakute na wamezaa, tuwakute na wana familia yao, tuwaona wakiendelea na maisha yao kama sisi wazazi tulivyowalea, na waanze kulea watoto wao. Itakuwa ni baraka na ni furaha kubwa kwa jamaa na kanisa lote nzima. Kwa hiyo Mungu, twawaweka mikononi mwako. Tutakapoondoka mahali hapa, naamini wewe Mungu hautaondoka mahali hapa, utakuwa pamoja na wao. Wapendwa wamekuja hapa, wameonyesha moyo wa upendo. E Mungu, nao uwakumbuke. Kila mmoja kwa haja ya moyo wake, usimame na yeye. Kama vile ametoa muda wake mahali hapa, Mungu nawe umzawadie, umkumbuke na kubariki naye katika matarajio aliyo nayo. Baba, tunataka kuondoka mahali hapa, twahitaji malaika zako watuzunguke. Hatua ya kwanza iwe yako, hatua ya pili iwe yetu, hatua ya tatu malaika wa mbinguni watuzunguke hadi tutakapofika nyumbani kwetu. Tutakushukuru mara tena. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asante sana. Mungu awabariki sana.
Na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo.